Kataa to have sex bila kutumia condom, lakini ujue mimi nakuanga HIV positive.
What?
We are in this.
Hey!
Ndio hii tuko hapa.
Tumekufa sasa.
Hiyo ni uongo.
Kuja hapa, kuja hapa.
Hii hakuna. Huyu lazima tumalize.
Kuja hapa.
Pole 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 pole.
Kuja hapa, rudi hapa lazima. Pole pole nini?
Tunaona pole pole tu.
Ungekufa hapa utueleze. Hapa lazima ueleze.
Naeleza, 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 naeleza.
Nini lifanyika? Nini lifanyika?
Oh, naeleza.
Nini lifanyika?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the banger to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Bildad na mke wake Rachel. Na Rachel, wewe unaniambia wewe na mzee wako mmekuwa kwa ndoa for the last 8 years na mko na watoto wawili na mambo yenu haijakuwa ikienda vizuri sana, lakini mmekuwa mking'ang'ana.
Yeah.
Na of course hapa pia tuko na Esther, na Esther, wewe unaniambia umekuwa family friends na hii familia mkiwa na mume wako Victor.
Yeah.
Na issue ambayo imekuleta hapa leo ni issue kubwa sana, na ni kwa sababu nyinyi watatu na mume wa Esther mulikaa chini mkaagree muta exchange partners.
Yeah.
Hiyo ina maana wewe ukakuwa unalala na Mr. Victor na huyu akakuwa analala na mzee wako. Na wewe unatuambia it came up because mzee wako ndio alisababisha hii mambo yote. Wakati hawa walikuwa wanakuja kwenyu, mzee alikuwa anaangalia huyu msichana sana, na Victor akaona ni vizuri akae chini na rafiki yake waongee, wajue shida iko wapi. Na walipokaa chini kama wazee wakaamua sasa, instead of him going behind the friend's back, alale na mke wake, mkaagree peupe, mkikaa chini wanne kwa agreement, mkaagree mta exchange partners, na itakuwa ni kitu ambayo inatendeka kwa mwaka moja sasa, si ndio?
Yeah, it was an agreement. Yeah, ni mwaka moja imepita.
Na unaniambia kulikuwa na agreements na kulikuwa na vitu ambazo lazima mngezingatia kama kutumia protection na kama
Yes. Tunafaa kutujadiliana wakati tunaenda.
yes, lazima akuambie anaenda huku.
Tunafaa tujulishane. Yeah, nifaa nijulishe naenda. Sasa pia mimi nimjulishe Victor anakuja. Ye pia Bildad aniambie anaenda.
Yes. Yes, but sasa wakati tumefika hapa saizi inaonekana hizo vitu zote hazijazingatiwa kwa sababu wewe unatuambia you have been using protection na Mr.
Hakuna.
Victor, lakini your husband here wakiwa na Esther hawajakuwa wakitumia protection for a while now, na wewe unatuambia uko na mimba ya Mr. Victor, si ni kweli?
Yeah.
Uko na mimba ya Mr. Bill, si ni kweli?
Yeah, ni ukweli.
Na mzee wako hajui.
Hajui chochote.
Na umekuja hapa ndio hii familia wajue vile watahandle hiyo mambo, kwa sababu hutaki mzee ajue.
Eh, ni ukweli. Ndio sitaki kitajue.
Yes. Na wewe unaniambia sasa hii inaleta shida kubwa sana kwa marriage yako, kwa sababu sasa mzee wako amekuwa akikudanganya, si ni kweli?
Ni kweli.
Yeah.
Tena ni kweli sana Wanjiku. Mimi nasema sasa hii yangu si ndoa, hii ni ndoano sasa. Imekuwa too much. Yaani nimemvumilia huyu mwanaume wa kwangu. Baada ya kupata hii mambo yote, tukaamua acha aende hiyo hatua. Basi tuone kama hiyo italeta suluhu. Mwanaume wangu hajaridhika. Unaona? Wanjiku, mimi nimepitia mambo mengi sana kwa hii nyumba yangu. Nimepitia mambo mengi. Huyu mwanaume kando na hata kuona pornographic films, mwanaume hata hakuangi appreciative. Mwanaume hana heshima. Huyu bwana hana heshima hapa. Hata simsemei mbali, yupo hapa. Hana heshima hata kidogo. Mwanaume sasa amekuwa yeye, hey, anazingua kila wakati, kila wakati mwanaume anashinda ako juu. Ameanza kila wakati. Unampata anataka tu. Siku hizi ana admire hati bibi yake ateka. Ploti nzima hatuna amani. Ndio huyu hapa sasa tunamdanganyia. Ploti hatuna amani. Huyu mwanaume hatulii kabisa.
Ni ukweli Mr. Bill, hau respect ndoa yako wewe sasa sahi.
Hiyo yenda amesema, mimi sijasema hiyo. So my wife here anakuanga mtu awezi kaambiwa, ako juu anytime.
Uongo. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kenye haiwezi ika exist. Huyu hakuna venye utashinda umenichomea na nimevumilia. Sasa hii miaka nikivumilia.
Na kuchomeaje? Na kuchomeaje?
Unasema ati mimi sikuangi na respect. Wewe unataka nikuheshimu kiwango gani? Nikufunge kwa mgongo au ti?
Nini nasolvishwanga na kelele?
Hapana.
Mara nyingi nikikuongelesha unaniona ni kama mimi ni chizi fresh hivi.
Na si
Unaona ni kama sina ati nakaa chizi.
unakaa chizi kwa sababu
Ai, mimi sikai chizi. Wewe mwanaume, hata usinijaribu. Usinijaribu.
Za unaniambia nisikujaribu ambapo sasa nisikujaribu ambapo nisikujaribu, si ndio?
Usinijaribu juu hata heshima huna. Wewe hata huna heshima. Ah, usinijaribu wewe Bildad. Mimi usinijaribu.
Kwani we ni nani wewe?
Hakuna mtu ananijaribu.
We
WANJIKU, wacha niue
Achana.
ni nani wewe?
huyu.
We ni nani?
No, mzee
Wewe wacha usiniue. Wacha niue huyu.
Eh?
Wacha niue kwanza.
usifanye hivyo mke wako.
Huyu hakuna.
Wewe kama tutaheshimiana utaniambia kama we ndio mwanaume kwa hii nyumba.
Hakuna. WANJIKU huyu hata amelala na kila mtu. Ah, pana hii ndoa nimechoka, wacha iishe kiumane.
Saa utaniambia kama we ndio mwanaume kwa hii nyumba, unasikia?
Kiumane Bildad, kiumane.
Hata venye unasema kaumane, wewe utaokotwa, wewe utaokotwa, watu wenye watakuokota wewe.
Hakuna. Huyu WANJIKU, wacha tu nikueleze. Huyu
Cheza tuna, wewe utaokotwa, utaokotwa.
hapana.
Haya.
Huyu nimempata ni amepeleka vitu za kuoga kwa bafu. Kidogo nampata, hey, ameita msichana mwingine hapo kwa bafu. Na shida huyu mwanaume anataka aje. Bibi ya jirani akienda kuanika manguo ananikujia ati amebeba, bibi ya jirani amebeba. Ana admire kila mtu.
Sana
Sasa ana admire bibi ya pastor. Jamani huyu.
Sasa
inafika point hadi anakuambia kuhusu wanawake wengine venye wamebeba.
Bibi venye amebeba nashindwa mimi si mwanamke sijabeba, kwani huko nyuma yangu hakuna kitu. Nashindwa mimi nimeumbika aje.
ujiheshimu, aujiheshimu, unanyima bwana yako kila kitu, unafikiria mimi ni chuma ama unaona
Wewe ndio ujiheshimu wewe mwanaume usiyekuwa na heshima wewe. Wewe unataka ni hapana, nakupea kila wakati, unataka tulimane usiku mzima jamani.
wewe? Mimi naona ukirudi kwenu
Hapana. Hii si ndoa.
wewe
Nimevumilia mambo mengi, nimevumilia sana.
kama
Umenidhalilisha ya kutosha wewe Bildad, imetosha. Afadhali nichukue tu huyu ataniibisha hata watoto. Atafanya hata watoto wakiona jamani. Wewe umeona kama ndoa iko hapa? Hapa hakuna ndoa.
Because sasa kama hakuna respect kwa ndoa kati yenyu, hakuna heshima.
Jamani. Wewe sikia bado venye ananguruma. Ati hakuna heshima. Huyu karibu atakufanya kama watoto wako. Juu kama ana admire, nashindwa siku yenye ataadmire kama watoto wako kwa nyumba, shindwe.
na ujisikie ukiongea, ujisikie ukiongea.
Najisikia tena vizuri sana, nina akili yangu najisikia we Bildad.
Haya, Mama Ken, Mama Ken, Mama Ken, ongea mzuri.
Hauna heshima. Hauna heshima. Utaanza kukula hadi wanakondoo kwa kanisa. Mama Ken ni mimi niite. Ni mimi naongea vizuri.
Mama Ken, Mama Ken, unajua utafanya niende jela.
Hauna heshima wewe. Ewe, kwani leo ndio wa kwanza kuenda jela? Jela imejaa watu wengi. Hata wewe unahitajika huko. Huyu hata hana heshima.
Songa hivi.
Nimevumilia. Nimevumilia kabisa.
Kuvumilia nini? Kwani wewe ni Thomas?
Nimevumilia ya kutosha.
Kuvumilia?
Nimevumilia tabia zako za kumezea hadi wa jirani. Nimekupatia Esther uende nayo ndio uende tusaidie familia. Familia yetu haina mwisho. Usaidizi sijui itatoka wapi. Sijui
Sasa umemwapatia Esther, ameenda amepatiana huko mimba.
amepatiana mimba ndio hii hapa. Midomo bado nda amekataa. Hawezi kubali.
Yeah.
Nashindwa hapa kuna ndoa gani?
Bendadi ni sila. Shida anauliza Bendadi. Bado namesenga chirani nini? Utoshekangi tukitoka huko?
Muulize jamani, mimi nimechoka.
Utoshekangi. Tuko wawili wote. Utoshekangi Mendadi?
Wewe ni bibi ya Victor, unajisaulisha.
Sana. Ni rafiki yako lakini tunalala matulali. Tunalala matulali.
Ilikuwa agreement.
Elia Miredi. Na wewe jirani ni nini? Na wewe jirani?
Wewe kwanza, wewe hata kwanza nimekasirika na wewe, hata sitaki kusikia sauti yako kwa nyumba yangu. Mwanzo hii story napelekea Victor.
Unampelekea aje?
Naambia Victor ajue.
Hii naye Victor ajua, akijua atakuua.
Atajua, lazima ajue.
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh, Victor basi wewe ndio hujui kumuongelesha.
Victor ajui kwa hiyo story. Unamwambia aje?
Mimi Victor ananielewa.
Anakuelewa aje? Kama nani?
Ananielewa, nitampapasa ataelewa.
Kama nani?
Yaani ananielewa vizuri.
Kama nani? Kama nani? Kama nani?
Anaelewa kama mpenzi wake. Ni nini wewe?
Nani? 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 Nani?
Victor ananielewa
Nini anakuelewa aje?
kama kipenzi.
Anakuelewa separate.
Ananielewa kama kipenzi wewe.
Waseparate.
Ni nini wewe? Ni huyu mwanaume ataniambia nini?
Chukua. Haya, chukua huyo.
Eh? Huyu nitaua.
Haya, tulia, tulia.
Nasemaje?
Huyu nitaua huyu.
Nasemaje? Nasemaje?
Huyu nitaua.
Kujeni hapa.
Unasemaje?
Tusonge hapa.
Huyu nitaua.
Unasemaje?
Simama hapo.
Ana heshima huyu. Huyu hana heshima. Amelala na mume wangu, nimemwachia nafasi, ilikuwa kunisaidia. Kumbe alikuwa nyoka mwenye amekuja kuharibu nyumba yangu.
Kusaidia nini? Kusaidia nini?
Mimi sikujua nimekaribisha nyoka.
Nini? Nini?
Sikujua nimekaribisha nyoka kwa ndoa yangu.
Kusaidia nini?
Amekuja kuharibu ndoa yangu.
Victor wangu ni mpenzi wako. Hata anakupenda.
Victor ananielewa.
Anakupenda aje?
Kwa taarifa yako, ni wewe ndio utaenda.
So wewe kwa nini?
Wewe kisa unasema
Haina shida basi. Kama nitaenda, nenda kwa bwanako na nenda kwa, haina shida. Nimeshatendeka, nimeshatendeka. Hakuna shida.
mimi
Wewe kwa nini unakasirika hadi unapiga watu hapa na wewe pia umekuwa na
Kama Victor atakubali.
muulize.
mzee wa watu?
She's the one at fault here.
Ni ananiambia ati Victor anampenda. Anakupenda aje? Na uko na bwanako?
Namuelewa. Si upiga story. Kama nyinyi na Bildad huwa mpigi story mkienda.
Bendaji. Unasikia sasa? Unasikia sasa? Kumbe mapenzi ilikuwa inaendelea hapa. Na bibi yako na Victor wangu. Unasikia?
Songe hivi, songe huku mbele.
Kwani hujui? Haujui? Wewe ni mgeni?
Sikuwa najua. Ndio nimejua saa hii.
Okay.
Mimi kenye nataka kujua
I can see.
Ngoja niulize, mzee, wewe hauhisi vibaya ukisikia ati mke wako anapiga story na Victor?
lazima.
Ati anampenda, wanapendana.
Najihold kwa sababu nizamua.
Hakuna. Watu wangapi wamelala mochari na jina yako Bildad? Na kuuliza wangapi?
Wengine sijui. Lakini wewe
Uwezi, ndio maana huwezi eleza.
Hakuna wewe, hakuna. Hakuna nini nini?
Umesema ngumi inakimbia kwa damu yako.
Kabisa.
Sasa mimi ndio hiyo ngumi.
Huyu hakuna. Wanjiku, hata hakuna haja kuharibu future yangu juu niko na watoto. Hakuna haja kupigana na hii tani, nitaumizana, nitajiumiza bure.
Na siuende kwenyu.
Afadhali nibebe watoto wangu juu hapa hakuna ndoa. Nimeficha hii kitu yote.
Yeah.
Imagine leo imejulikana wazi. Wewe tangu lini? Tangu lini? Ukasikia mwanaume mwenye anaweza kubali tu vizuri kuachilia bibi yake aende alale na mtu mwingine nje.
Hakuna.
Ah, basi hakuwa ananipenda huyu.
Wewe ndio mjinga. Wewe ndio mjinga. Mbona ulikubali Victor? Wewe mliongea tena Victor akakubali. Nyinyi ndio mlikuwa wajinga.
Muulize, muulize.
Si mimi sikuwa najua hiyo story. Wewe mlikaje chini kuongea na Victor wangu mnaongea umalaya kama hiyo?
Ilikuwa ni kusaidia ndoa.
Mlikaaje? Mnasaidia nini? Mnasaidia nini sasa ndoa?
Ilikuwa ni kusaidia ndoa.
Ndoa gani sasa hii imeharibika?
Wewe nilikuja kama mwanamke ukuje unisaidie kulinda ndoa yangu.
Mbona? Kwani ukitafuta mwingine wewe upe umpe ama lazima Victor?
Umekuja kuharibu ndoa yangu badala ya kutengeneza.
Mbona? Wewe ndio uliharibu ndoa yako mwenyewe. Hakuna mwenye aliharibu.
Wewe sasa mimi, wewe na Victor mnatoshana juu kama mlikuja kunisaidia. Mlikuja kunisaidia. Iko wapi usaidizi umenisaidia? Leo ndio unakuja mbeba mimba. Mwanaume ndio huyu hapa, ha appreciate hata kidogo. Wanjiku, nimefanya kila kitu.
Mgani?
Hakuna kenye sijafanya.
So huyu unaona kama hakupendi.
Ah, huyu anipendi.
Yeah.
Juu nilikuwa najaribu mimi, unajua at first nilikuwa najaribu nione kama atasema nini. Iwapo utakubali mimi niende nilale na Victor.
Yeah.
Ananiachilia tu wholeheartedly. Ati wewe nenda tu. Mapenzi iko wapi?
Na si wewe ndo ulitaka?
Nilitaka nini bwanangu? Nilitaka nini?
Shafli.
Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Sababu wewe mulikaa na Victor.
Tabia hazikupendezi kila wakati, tabia zipendezi. Wewe ndio huyo online, wewe ndio huyo bibi ya jirani. Tukienda kanisa, Biblia anabeba hadi inatoka kwa mkono inaanguka juu ana admire pastor mwenye anahubiri. Hiyo siku mchungaji alikuwa anahubiri, alikuwa mwanamke. Ana admire Biblia inatoka kwa mkono yake inaanguka.
Alikuwa ananipeleka binguni, alikuwa ananipeleka binguni.
Unaenda mbinguni unaacha hadi Biblia inaanguka.
Tusonge nyuma mzee, tusonge nyuma.
Asi mwanaume asiyekuwa na heshima hata kidogo. Hapa mimi sioni ndoa.
Okay.
Nimevumilia, ni kitu ya aibu. Ni kitu hata sijui kama kuna hii dunia yote, sijui kama kuna kitu ishaitendeka kama hii imetendeka kwa nyumba yangu leo. Hapa hakuna ndoa.
Sasa niulize kwa sababu you see wewe unaniambia vizuri sana.
Yes.
Hii agreement mlikubali ndio at least uone kama utasave marriage yako.
Nita save marriage yangu.
Lakini sasa penye imefika, kwa sababu naona jealousy sasa imeingia ndani. Eh? Jealousy imeingia ndani, huyu anakasirika ati wewe mumeanza, kwani wewe umeanza kupendana na Victor?
Mimi Victor imebidi tupige story, tuongee. Sasa kwa hali ya kupiga story ndio
Kati ya Victor na mume wako sasa, kwa sababu you are sleeping with two men.
Yes.
Kati ya Victor na mume wako ni nani ndo mko close sana zaidi?
mara nyingi mume wangu hanipi time ya kupiga story. Hatuwezi tukaongea.
Juu kwa juu.
Hakuna cha niko juu. Hakuna siku hajaniongea ananiambia mama Ken nataka tuongee. Hafiki, yeye akikuwa na jambo anafika kama ameshaanza, amefika kama ameshanizingua tayari. Tukiwa na Victor tunaweza tukapiga story. Victor niambie maisha iko hivyo na iko hivi, niko hivi, iko
Yaani ukae naye basi.
Yaani unapiga na bwanangu story.
hivi. Unaona? Sasa napata time ya kuongelesha Victor. Na kwangu hakuna hiyo time.
Unanyang'anywa.
Kwangu ni kelele, kwangu ni vita.
Sasa kwangu ndio amani iko. Kwangu ndio amani iko. Si mbona ukasema?
Sasa kwako ni amani iko. Kwako wewe mwenyewe, hata wewe Victor mwenyewe hujui kumtengeneza, hujui kumuongelesha.
Mbona unakana bwanangu? Sijui sasa we huyu bwanako mbona alishinda? Mbona uko na mdomo sana? Mbona situlia?
Sasa niko na mdomo.
Mbona Victor wangu? Mbona muongelesha?
Niongelesha Victor. Unataka tulalane kama tujaongea? Ni nini?
Mbona mnaongeanga sana?
Kwani sisi ni mabubu tulale bila kuongea? Lazima tusemezane, lazima tuongeleshane ndio tuanze kitendo. Na sasa kitu cha ajabu ni sisi tumeenda na sheria. Tulisema tunatumia kinga.
Yes.
Sisi tumetumia kinga hadi dakika ya mwisho.
Yes.
Ah, baradhuli wawili, kinga iliisha kwa duka ama ni nini?
Nani baradhuli?
Si ni wewe Baba Ken?
Na usinishike hivyo tena.
Ni wewe. Nyinyi baradhuli wawili na kimwanamke kifupi hapa.
Na nani? Sasa mimi ni kifupi, wewe ni mrefu. Umesaidia nini?
Na wewe hauna heshima, hauna heshima.
Umesaidia nini? Heshima gani? Heshima gani?
Wewe songa hapa nikueleze.
Heshima gani?
Hauna heshima.
Aya,
Songa hapa nikueleze.
Heshima gani? Heshima gani?
mzee, hebu simama hapa na huyu.
Hii haina heshima.
Heshima gani?
Huyu hana heshima.
Heshima gani?
Kuja huku.
Mwanamke asiyekuwa na heshima.
Just stand there.
Ona venye wanafanana. Hizi hata zinafaa ziende tu kwa moto. Hawa ndio watatumia kuhakisha moto mbinguni. Hawa.
Tunakisa moto. Na wewe, na wewe.
Mbinguni hakuna moto.
Nyinyi ndio mtatumia kuhakisha moto akichoma wenye dhambi.
Na wewe, na wewe.
Hakunanga moto huko.
Mimi nimevumilia Wanjiku, nimepitia mambo mengi.
Na wewe. Unafumia nini ukiona na bwanangu nini?
Nimepitia mambo mengi.
Unafanya nini bwanangu? Hiyo ndio inaniuma. Wewe, kaa kwa bibi yako. Na wewe kaa kwa bibi yako.
Inakuuma nini? Nini namuuma hapa?
Achana mimi.
Nini namuuma hapa?
Unaongea na bwanangu nini?
Nini nakuuma hapa?
Hautaki waongee?
Yaani hiyo kuniambia kitu inaniuma sana. Ati wanaongea wanapendana. Mnapendana aje bwanangu?
So unataka tu wa have sex lakini wasiongee?
Na tusiongee. Wanjiku, nisaidie kuuliza.
Sitaki
Sasa
Nisaidie
hiyo ndio sitaki.
which one is more intimate?
kuuliza.
Which one is more intimate? Kwa sababu sex hiyo ni kuvuka mipaka according to me. Sasa wewe unawaallow wa have sex lakini hautaki waongee.
Sikukubali hiyo kitu. Yeye kitu namuuliza ni WANJIKU. Bali kaje na bwanangu chini wakaona huyu bwanake ananihitaji. Mbona mimi sikuiona? Lakini hawa wanakaa chini na Victor. Nikawa walikuwa wamependana kitambo.
Oh, huyu alikuwa amependana na Victor kitambo.
Hakuna. Ukae chini wakabrani bali walikuwa nayo.
Wakaplan.
Hakuna Wanjiku, kenye kinaendelea hapa ni kitu ilikuwa agreement.
Yes.
Bwanangu alikuwa na shida. Shida ndio ilitoka kwa familia yangu. Akawa anammezea Esther. Na Victor pia kanotice hii kitu.
Ingawa pia mimi nilikuwa nimenotice nikapata, on the other hand Victor was also noticing the same thing.
Yes.
Victor akasema tutafute suluhu kama family friends. Unaona? Tukaamua ni kitu hata kama inakuwa ni once. Tuone kama huyu akiengage na huyu, tuone kama solution itakuwa.
Yes.
Unasikia?
Yeah.
Sasa kwa hii harakati mimi nikienda na Victor tunaongea. Unaona? Sasa hiyo harakati ya kuongea tunakuwa guest used juu leo nikikusalimia utanijua mimi ndio nimekusalimia, Rachel nimekusalimia. Kesho tunaongea, at least unaweza nijulia hali. Hakuna venye tutaenda na Victor ni kama sisi tulisha agree. We don't have any other choice. Unaona? Ni kitu tulisha agree. Sasa hakuna venye nitaendea Victor kama nimefura na kaa bubu. Lazima tutaongea. Sasa kama yeye kuongea kinamuuma, na je hiyo mimba yenye yako, anadhani mimi nasikia aje? Hiyo mimba amebeba.
Yeah.
Ndio namuuliza sasa yeye kama kuongea kinamuuma, mimi mimba, mama yangu mimba nafanya aje?
Mimi sijakusaa. Mimi hata siwezi kusaa. Najua hivyo wewe ni mkubwa. Alafu mimi bwana yako si mimi peke yangu. Umesema hadi jirani ama hadi basta anamtemea mate. Au na unajua wamempea nini? Ama amewapatia nini?
Hakuna cha kenye wamempea. Hiyo bado sija discover. Kenye nimediscover hapa ni mimba yako ndio tunanenea.
Mimba haina shida, sawa.
Ndio kenye tuna discuss hapa.
Alafu hiyo tunaniambia ndio ambie Victor ati Victor anakuelewa, si ndio?
Victor ananielewa.
Sasa unaenda kumuelezea bibi yako na mimba, si ndio?
Lazima nitamkalisha chini na nimuongeleshe vizuri kimwanamke, nimwambie hapa kuna shida, mimba imepatikana.
Sasa hiyo ndio haiwezi fanyika.
Tukae chini sisi wanne tupate suluhu. Juu hakuna venye hii mimba itaendelea kukua hapa ndani yako.
Hiyo ndio haiwezi fanyika Victor ajua.
Hii mimba sitaki.
Yes. Kama mimba imetokea kwa yako na yeye na mulikaa chini mkiwa wanne at the beginning before mu exchange partners, lazima pia Victor akue, muongee mkiwa wanne mujue.
Tuongee juu hii shida ilianza kama tuko wanne.
Kweli.
Wapo kama ni shida tuliita tukiwa wanne. Basi kama kuna jambo kimetokea lazima. Sasa sijui kwa nini anazua vita.
Ilikuwa mistake. Ni mistake. Ilikuwa ni mistake.
Sijui kwa nini unazua vita.
Ilikuwa kitu ya wewe, ilikuwa kitu ya pesa.
Sasa kama ni mistake, mbona tusiengage Victor kwa hiyo mistake yetu tupate suluhu? Mbona tusiengage Victor?
Because I'm even thinking hii siku ya leo Victor angefaa kukua hapa pia.
Yes.
Sijui penye ameficha Victor, ni kama kuambia Victor akikuja hapa.
Ndo hata yeye aseme.
Ndio maana nataka nitoke hapa nimpigie Victor akuje.
Yeah. Sikumuelezea. Naenda kublock sasa hiyo simu. Naenda kublock. Utampata wapi?
Lazima nitatafuta Victor, najua lazima nitamtafuta.
Na anasafiri, na anasafiri, anasafiri usiku, utamkuta wapi?
Atarudi.
Atarudi wapi? Atarudi kama ni sasa.
Ata unless anakufa.
Hawezi kufa, lakini arudi.
Na kama hajakufa atarudi.
Na arudi huko.
Baba Bildad, hii kitu tunaweka wazi.
Akirudi sawa, itakuwa sawa.
Bildad, hii kitu tunaweka wazi baba. Tunaweka wazi. Hii mimba tunaweka wazi. Venye tuliongea tukianza, ndio venye tunaongea saa hii shida imepatikana.
Isifikie hapo.
Hakuna cha isifikie hapa.
Inafika aje kwa Victor?
Isifikie hapo.
Umeshafika kiwango cha kuninyanyua mimi
Tunamaliza.
Sisi wawili watatu.
kunipiga.
Tunamaliza tu hapa.
Hakuna cha
Watatu.
Tunamaliza hapa.
kumaliza hapa.
So, because hata wewe hutaki Victor ajue, kwa sababu hutaki Victor ajue umekuwa ukilala na mke wake bila kutumia protection. Si ni kweli?
Kweli.
So,
Na mbona hutaki ajue? Mbona hutaki au kama hutaki Victor, unataka Victor asijue. Mimi nisiongee. Suluhu tunapata wapi?
Hapa.
Hii mambo ilianza tukiwa watu wanne. Leo tuko watu watatu, na maana hii kesi hizi ikatatuliwa vizuri, lazima tumuite Victor.
yes.
Lazima hapa Victor akue.
Mambo itaharibika.
Hata kama itaharibika, kwani nini itaharibu mambo?
Kumbe unamjuanga?
Nini itaharibu mambo?
Anajua Victor vizuri sana. Anajua Victor. Atasamuua.
Watapigana.
Victor naye anakuanga na hasira.
Wauane, WANJIKU acha wauane, wenye watakufa watakufa, wenye watabaki maisha itaendelea. Lakini mimi nimechoka.
Hapana.
Yeah.
Hapa hakuna ndoa. Ndoa ya maana hakuna hapa. Huyu si mtu wanadamu wa kutolerate huyu. Nimetolerate enough.
Yeah.
Imenichosha.
Umecover too much.
Nimecover too much jamani, nakufa ndani.
Yeah.
Hey, nakufa, stress zinaniua.
Mzee, mtu kama ako na shida si unaongea mnasuluhisha mambo nyumbani.
Anakuanga juu saa zote, hakuna venye anaweza kasikika, hakuna ambiliki.
Yeah.
Hadi wakati mwingine mimi nakujanga tu kama nimelala kwa sababu sitaki maneno.
Mwanaume hata ukija
Nilikula mwisho kwa nyumba siku gani? Ambiana hapa.
si ati nilikula mwisho lini kwa nyumba. Nyumba yenyewe anakuja kama amechelewa. Anakuja kama tayari ameshakasirika. Kumbe anakuanga saa zingine unakuanga umeshashughulika na Esther huko nje mara nyingi.
Na si nyumba ni yangu.
Hata kama nyumba ni yako, ndoa ni ya watu wawili, ndoa si ya mtu mmoja.
Na nikichelewa
Hakuna ndoa, hakuna mdozi na mfanyikazi, ndoa ni ya watu wawili.
na nikienda meeting
Tunasikizana. Hizo meeting zako ni kila siku usiku. Kila siku usiku bwana anaenda meeting. Anarudi amechelewa. Anarudi amechelewa. Nashindwa hizi ni nini? Hakuna siku bwana ameshani appreciate. Ukitembea na yeye, ule madama amebeba. Mimi nashindwa ni nini? Wanawake watabeba hadi lini?
amebeba pochi.
Amebeba pochi ni nini?
Unaelewa, elewa kwanza.
Hakuna. Wacha ku divert statement hapa. Amebeba pochi ya nini?
Amebeba mtoto, unapata anatembea na yeye.
Hakuna Bildad. Wewe hujai appreciate. Wewe si mtu wa kuishi na.
Ka Nairobi ujue Nairobi, unajua bado ujue Nairobi.
Hakuna cha kukaa Nairobi.
Unaenda mtu wa ushago hapa Nairobi, ushamba ushago na anaaje kwa ushago. Si waje ushago kuja Nairobi uchanuke.
Hata ndo
Ukae mtu wa
Hakuna.
nashangaa,
Nairobi.
Sasa wewe basi nyinyi ndio wale malaya wa Nairobi wanaharibu ndoa za watu, si ndio?
lakini
Sisi ni wale Slay Queen, unasikia Slay Queen? Mwenye wa Nairobi amezaliwa Nairobi.
Aki
Ase kama wewe ushago, rudi ushago, shamba wako huko ushago, tuache Nairobi basi.
nashangaa sana, nashangaa sana afadhali mimi niko ushago na nakaa slay queen. Sasa wewe unakaa debe ya mahindi unajiita slay queen.
Haina shida basi. Mbona basi bwanaka ananipenda?
Unakaaje slay queen? Wacha kuharibia slay queen CV.
Mbona? Mbona bwanaka ananipenda? Mbona?
Mtengeneze venye tunatengeneza hii mimba. Mimi hii nyumba sikai.
Mimba. Mimba inakusumbua.
Hata kama unaishi na slay queen, ishi na yeye.
Eh.
Wanjiku, mimi I'm done.
Yeah.
Hapa hakuna ndoa. I'm really done.
Kama mama kuenda enda.
Huyu mwenye anaenda kuraise nguvu zake kunipiga, hapa hakuna ndoa.
Sasa hebu hata nimuulize mzee, wewe unapenda familia yako? Because that is something that I actually have to ask. Do you love your wife?
Napenda mke wangu na familia yangu.
Mgani sasa? Mke wangu mimi ama mke wako Esther?
My lovely wife Rachel.
Ako wapi?
Amesimama hapa namwongelesha.
Have you ever appreciated me in any case? Tangu tuanze kuishi miaka 8 imepita, umeshai ni appreciate?
Yes.
Lini? Amu ni appreciate kama usingizi imenipeleka?
Kama waoni.
Kama mimi sioni.
Behind the scene.
Hakuna siku ushai ni appreciate. Hiyo ni kukupaka blue band.
Wewe ndio ujiappreciate.
Hakuna siku mwanaume ashai ni appreciate.
Wewe ndio ujiappreciate. Ujipendi, ndakupendaje?
Nini nafaa
Ndakupendaje ka ujipendi?
najipenda, unaona? Na as much as najipenda, najipenda pia familia yangu. Ndio maana niliamua kuingia inside this mess. Hii mess nimeingia ndani, nitafute suluhu.
Sasa nikuulize swali, niko na swali kwako, niko na swali kwako kwa ujenda mbali.
Nimetafuta suluhu hakuna.
Na kuanga na we kila siku. Hadi saa zingine siendangi kazi, alafu unashinda umeniambia umenimiss. Unanimisianga nini?
Sina na miss mwanaume mwenye nilioa. At first aliniambia ananipenda nikimuoa. Unasikiza?
Sasa wewe ndio ulioa huyu ama huyu ndiye alikuoa?
Venye niliambiwa tu. Venye niliingia tu kwa ndoa hivi aliniambia ananipenda. Sijawahi ambiwa tena. Venye niliingia kwa ndoa ni kama mimi nilikuwa tu mtego. Nilishashikwa kama samaki nikaingizwa kwenye besheni basi. Ameenda kutafuta samaki wengine tena. Hajai appreciate hata kidogo. Ndoa hakuna hapa.
Yeah.
Hapa hii ni kifo bure. Hii najitafutia ulcers, najitafutia magonjwa. I'm not ready to die.
Like ni wewe ndio umekuwa ukijaribu kusustain hii marriage.
Kila wakati.
Unafanya vitu zenye yeye anataka.
Zenye anataka.
Ukiona anataka huyu unasema okay, labda huyu akikuja atatulia.
Ni sawa.
Lakini unaona ina get worse.
Atatulia kila wakati. Kukikuwa na vita narudi nyuma. Haki ni sawa mume wangu. Wacha tutengeneze mambo tuone venye tunaishi.
Yeah.
Unaona? Nimejaribu kurudi chini mara mingi hadi nafika up to now.
Yeah.
Punda amechoka kubeba mzigo.
Kwa nini hautaki ku appreciate mke wako?
Yeye ndiye ajiappreciate. Umesikia amesema punda imechoka kubeba mzigo.
Ai, nimechoka jamani,
Aha.
Kazi ya punda ni gani?
nimechoka.
Kubeba mzigo.
Na kulia ile style ingine. Sasa wewe jueni punda, wewe sasa enda kwa nakutumia tu bado.
Hakuna venye utaniambia nikulie ile style ingine juu hiyo yako sasa ipo.
Ndakutumia.
Hapo sina kuna mapenzi. Hiyo yako ni umegawagawa, Esther ametumia nini? Tulisema tunatumia protection. Mine at least bado inaonekana nimetumia protection. Wewe umeenda umechovya chovya, umechovya chovya, umekula ndizi na maganda yake jamani, hauna heshima. Hapa hakuna ndoa. Hii mtoto wa shetani.
Na wanawake wengine sasa
Kwa nini wewe kwa nini? Because ngoja, hau respect mke wako, si ni kweli? Kwa sababu kama ungekuwa una mrespect at least mungetumia protection hapa.
Jamani.
Angekuwa na jirespect, angekakataa na ile decision ya kwanza. Sasa juu alikubali, nilithibitisha kwamba ajirespect.
Decision ilikuwa kunipima.
Kwa sababu hakuna venye unaweza kaachilia mwanaume wako akalale na bibi ya rafiki yako.
Hakuna, hakuna. You are diverting the statement, Bildad. Hakuna. Hakuna, hauna heshima.
Ati ikuwe ni kitu yenye iko. That can't happen.
Hakuna.
Hiyo ni hiyo tuna exercise kitu inaitwa foolishness.
Hapana, hapa ni kudivert statement una divert.
Una
Unaona? Uni kudivert statement una divert.
Junaongea English. Sawa, acha niongee Kiswahili.
So according to you, the moment alikubaliana na hizo craziness mlikuwa mnasema, that was the moment uliacha kuheshimu ndoa yako.
ni kama elewi.
Yeah, that was an exam, lakini hakuwa anajua kwa mtihani.
Hakuna cha mtihani.
Yeah.
Ingekuwa ni mtihani hungelala na yeye.
Au uko unajua, sema uko unajua urekebishwe. Sema hujui urekebishwe.
Hakuna, hakuna.
Sasa si unaona nikitaka nini kumwelezea ako juu, ndamuelezea saa ngapi?
Wanjiku, sasa niache nikuulize swali. Kama ilikuwa mtihani, mbona kalala na Esther hadi mimba imetokea? Mtihani gani imetoka hadi na mimba?
Result.
Unajua shida yako ni ile uko na mdomo mingi, maneno mingi.
Hakuna cha result.
Hii maneno inafanya hata bwana yako mwenyewe akupendi. Unajua hivyo?
Hapana, hakuna cha bwanangu anipendi.
Kelele tu, kelele tu, kelele tu.
Wewe unidesign kenye naishi na wewe, hiyo kelele unakuja kwa nyumba yangu nikiipiga. Wewe ndio umenizingua, ndio maana ni hii kelele inatokea.
Wewe ndio wewe nafikita ndio ulileta hii issue. Wewe nafikita mlikaa aje kuishi?
Mimi na Victor, mimba iko wapi?
Wewe nafikita wewe hauna mimba, si ndio?
Mimba iko wapi kati yetu na Victor?
Hauna mimba.
Sina mimba. Manake najiheshimu.
Sasa unajiheshimu nini?
Mwanamke usiyejiheshimu wewe.
Wewe ndio jiheshimu. Mbona mnakaa chini na bwanangu mnasikia ati bwanake alikuwa ananimesema na kitu mimi mwenyewe sikuwa najua. Eh?
Ati huku unajua.
Mbona?
Sasa kama huku unajua, mbona umefurahia hadi mimba imetoka?
Sikuwa najua.
Ndio huku unajua. Kani hujafurahia mimba inatokeaje?
Nilikuwa naenjoy.
Huku umefurahia, mbona ukakubali kutumia bila condom?
Niko enjoy.
Ndio
Acha mimi niulize huyu mzee wako swali because ume raise a very important point, okay?
Sawa basi.
Yes.
Now, let me ask you something. Unataka kusema mke wako hana boundaries, si ni kweli?
Exactly.
Kama angekuwa na boundaries, Ungekaa chini na yeye kama mke na mume, msuluhishe mambo yenyu pamoja bila kuinvolve watu wengine.
Yes. Kweli.
Lakini kwa sababu alikubali muinvolve watu wengine, these are the consequences and you have no apologies to make.
Yes. Hivyo.
Hakuna cha Wanjiku, hakuna cha no apologies.
Okay?
Before this, we had already talked about this thing several times. Naamka usiku nampata kwa pornographic. Ana admire majirani na nyamaza. Naambia hapana mume wangu. Hiyo si tabia nzuri. Anajanganisha ametulia siku mbili tatu. Tena kisha anarudi, oh, ule msichana wa jirani ameumbika. Ni ule ni kama ni katamu. Namwambia utasemaje ni katamu na ni mtoto wa mbele yangu.
Mbele yako, mbele ya ndoa yenyu.
Unaona? Mbona na ndio mtu mmoja aliniambia ananipenda.
Yeah, I can feel you.
Akanitoa kwetu, nikakuja, nimeanza kuzeka, nimeshazaa watoto, niko na watoto hapa anaitwa baba.
Painful.
Si ati sina matunda ile ya ndoa, niko na watoto anaitwa baba.
Yeah.
Ni nini ingine ilikuwa inahitajika? Mwanaume haridhiki.
Respect.
Nimevumilia. Respect ilikuwa nikufunge kwa mgongo nikupeleka kazi, wewe mwanaume usiyekuwa na heshima.
So ukifunga mtoto kwa mgongo na kwangu umempatia respect.
Unajisikia ukiongea wewe? Wewe ulikuwa unataka nikupe respect gani?
Na wewe ulikuwa unataka nitembee na wewe kama nimekoka kwa mfuko ndio ujue ati niko into it.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapa Wanjiku, hii ni kumaliza wakati.
Okay. I can see.
Hapa hakuna ndoa.
Ngoja, ulikuwa unataka ni respect gani ambayo hakukuwa anakupatia?
Nisaidie kuuliza.
Respect yenye sipatiwi ni tunaanza kwanza na time.
Yes.
Hakuna time, yani sina time unapata. Na hii time sina juu ende anataka anafanya nakosa time unapata.
Okay.
Aya. Kando na hiyo respect inaingilia wapi? Nafika kwa nyumba hivi kelele. Hiyo ni kutoheshimu.
Wewe ndio utafanya nikukaribishe na kelele.
So sijashinda nawe kwa nyumba.
Juu kama utarudi kwa nyumba tumesikizana.
Nimekuja jioni unanipigia kelele. Kwani ile story mlikuwa mnapiga kwa story kwa ploti mimi nilikuwa mchana.
Ingawaje huku kuwa.
Na mbona
Mbona sasa uingie tumesha agree. Kama tuleta Esther kuwe suluhu, mbona bado arudi kwa nyumba late? Esther kwa hapa kama solution. Mbona ana admire watoto wa jirani?
na
Mbona tukitembea na yeye anashinda akiadmire wasichana? Solution iko wapi? Huyu mtu ni kama kutu hakuna mapepo. Mimi naona tu hapa hakuna ndoa.
Sasa nikuulize, wakati tunatokanga naye tunaenda, ukirudi kwa poma, bado natumai watu wa nini wa chilani.
Hapa hii hata hakuna kitu.
Kwani wewe unasikia vibaya?
Hautashika. Hata mimi nitasikia vibaya.
Kwa nini? Kwa sababu unampenda ama?
Mbona
Because nampenda. Siwezi katai.
Kai, umesema unampenda. Unampenda.
Usinishike.
Anasema
Sikia, nampenda.
simama.
yani mimi nashindwa hizi ni nini sasa?
Mimba itatoka, simama hapa, mimba itatoka, simama.
Mimba hata itoke hii gunia mimba itoke plus na wewe mtoke nyinyi wote.
Unasikia? Bado ananipenda. Bado ananipenda, naona bado ananipenda.
Anakupenda sasa wewe hata nashindwa, hauna heshima, hauna heshima.
Unasikia mtoto wake hawezi kufa. Hataki mtoto wake akufe. Sasa unajua, unasikia vile anasema mtoto wake anapenda, anampenda mtoto,
Anataka mtoto wake. Bildad, nakuuliza, hii mimba tuna raise.
Eh?
Hii mimba tuna raise.
anampenda hawezi toa.
Hii mimba tuna raise Bildad.
Na atalea.
Nakuuliza hii mimba tuna raise.
Aje unikusema
Hii mimba inakuwa.
Anasema tunatoa.
Wanatia nasikia unamwambia ati mimba itatoka. Huyu mtoto anakuwa. Anakuwa akienda wapi? Kwa nyumba ya nani?
kwa tumbo
Si kwake.
Hakuna. Kama unaishi na yeye, wacha mimi ni move on na watoto wangu.
Atalea.
Uende ukae na hawa.
Tuondoke.
na
Juu hii si
Tuondoke basi.
ujiheshimu.
heshima. Uende ujiheshimu.
Wewe mwenyewe ujiheshimu.
Tuondoke.
Hata kama mbele yangu bado una defend mimba.
Aondoka.
Mbele yangu bado unasema ati mimba itatoka.
Tutasikia sasa si ni ukweli.
Ikitoka ushikwe, hiyo inanisaidia na nini?
Hakuna tanishikwe, hakuna tanishikwe. Utakuwa ni fingerprints zangu zatoka zaonekana nikitoa mimba.
Nani amenishika?
Si mimi ni shahidi.
Si ni wewe?
Si mimi ni shahidi.
Ati wewe ni shahidi. Basi mlipanga kuniharibu mnitoe mimi.
Bibi bwanako ni mshahidi.
Wewe ndio ulipanga kutuharibu.
Mbona mnaenda na bwanangu
Ndio imeleta hadi kitu saa
Hakuna.
na Victor?
hii.
Hakuna.
Haingekuwa hivyo, haingekuwa hivi saa hii na tungekuwa mahali pengine.
Saa hii, sikuwa na mimba.
Hapa hakuna. Hapa Wanjiku, hapa hakuna ndoa.
Ukweli sema, tuache kudanganyana.
Hapa hakuna ndoa.
Tuache kudanganyana.
Alipanga na Victor wangu.
Kwa nini una blame mke wako na yeye amejaribu tu kukusaidia?
Hapa hakuna ndoa. Nimejaribu jamani.
Hakuna kunisaidia.
Bwanangu.
Angekuwa anataka kunisaidia, ange make sure ni yeye na ni yeye peke yake, asinitupe kwa huyu bibi ya rafiki yangu.
Okay.
Unapata?
So una blame for your lust. Una blame mke wako for your lust.
So mimi I'm the bad guy here.
Yeah.
Mimi I'm the bad guy here.
Wewe ndio umesema.
Yeah.
Baada ya kujaribu mambo yote mimi ndo the bad guy here.
Wewe ndio umesema.
Huyu hata isitoshe nitapata huyu.
Sasa hata si hivyo because sasa wewe ni kama hata wewe unataka ndoa yako ama you don't care about your marriage.
Kama
Kama tutaireframe. Yeah. Tukireframe ni sawa.
Tuna reframe. Tukireframe hiyo frame itakata nje hadi mimba. Itakata Esther na mimba yake.
hakuna.
Na mimba ya Esther inakusumbua na hata bado hata tujajua bado kani yangu kweli.
Inamuosha na nini? Inamsema
Hakuna cha kama mimba ni yako. Esther anasema wewe hukutumia protection, nimwambie ukitumia protection au simami.
Ambapo ashaenda nini? Ashaenda kutestiweka kwa ni yangu.
Mimi mtaenda kupima hata msiende kupima.
DNA iko. Tutaenda DNA.
Mimi sitaki kujua juu au unipatie heshima.
Yeah.
Hakuna heshima kwa nyumba.
Yenye siko.
Ujiheshimu, utaheshimiwaje kama ujiheshimu?
Yenye iko.
Mimi hakuna. Huyu hata utapata anatembea na wasichana wengine kule nje.
Jiheshimu kwanza. Wapi?
Wewe unafaa uheshimu kwanza ndoa yako.
Hii hakuna.
Unajua
Huyu hata hana heshima huyu. Utapata nakula watu wengi huko nje.
the most important thing ni wewe uheshimu ndoa yako kwanza, kwa sababu you are the man of that house. Now if you don't respect your family, if you don't protect your wife and your children, huh?
Huyu hakuna. Huyu hapana.
I do protect them.
How do you protect them wakati unamfanya analala na wanaume wengine na uko sawa nayo?
Kwa niaba ya kutengeneza wewe ukuwe mwanaume wa kutulia.
Idea ilikuwa yake.
Kutulia imekataa.
Idea ilikuwa yake.
Idea ilikuwa yake.
Idea ilikuwa yake.
Okay.
Kuongea na bwanangu. Ati mnakaa chini mnaongea na bwanangu. Mnadiscuss na kitu mwenyewe mimi sikuwa najua.
Yeah, idea ilikuwa
Tuna discuss wewe ndio hiyo kuongea na Victor ninakuuma. Wewe mimba unadhania mimi nasikia aje?
na wewe mwenyewe una Hebu ngoja, wewe uko nini?
Wewe ndio ulikubali, wewe ndio ulitafuta bwanangu.
Wewe uko na two face kwa sababu wewe unasikia vibaya huyu akiongea na mume wako, na wewe unatuambia hapo unapenda mume wake na unaleta mimba kwa hii ndoa.
Na pia analeta mimba.
Uone unawaharibia.
Yeye ndiye aliamua kuleta. Wewe ndiye aliamua kuleta hizi zote. Si ukuwa najua mimi.
Wewe, do you even care?
Ilikuwa agreement.
Ngoja, do you even care about your husband?
Yeah.
Do you love your husband?
Because hawa alileta sasa simpendi sana. But napenda huyu sahi. Yeah.
Hakuna. Hakuna. Basi hiyo ni kenye ulikuwa unatamani kuanzia kitambo.
Sikuwa natamani.
Sasa hakuna cha kusikia vibaya. Ulikuwa unammezea, ingawaje alikuwa anakumezea kwanza, pia ulikuwa unakufia na hukuwa unaweza kusema.
Sikuwa namkufia. Sababu wakati sikuwa ni maini kwa kumeenda kwake. Sasa mapenzi
Sasa what we are going to do, tulia tu hapo mzee, tusonge nyuma because wewe mzee, mimi niko on you. Wewe ndio umeleta hii mambo yote, alafu umekuja hapa umebadilika sasa, mke wako ndiye amekuwa mtu mbaya for supporting you and wanting your family to stand. Okay? Sasa producer, nataka unisaidie na simu ya huyu mzee kwa sababu mimi nashangaa kama wewe unaweza ukaconvince watu mu exchange wanawake. Mkisha exchange wanawake, unakuja hapa kwa accuse mke wako, yeye ndiye amefanya hii mambo yote.
Wacha tuone kama atakuwa ni basi alikuwa Esther.
Huh? Tufungulie simu. Fungua simu.
Huyu hata mimi niliolekea mtoto wa shetani.
Wacha tufungulie simu. We are going to go through this phone. Huyu hapa ako na mimba, haujui kama ni yako ama ni ya mume wake because nyinyi wote mmekuwa mkitumia bila protection. Mke wako ndio huyo hapa bado. Acha nianze tu polepole. Tutaanza kwa call logs. Nione unaongea na kina nani?
Wengine ni maclient.
Clients.
yani kana ndio nini?
Ameanza kujitetea.
Umeanza kujitetea mapema.
Kazi gani unafanyanga?
Na supplying boxes.
Boxes huku bai tunakuanga ndo na surprise.
Haya, tutulie tu. Tutaanza na call logs, nione unaongea na kina nani. Naona hapa kuko na wife. Huyo ni wewe? Okay. Haya. Naona kuko na Esther. Esther ni wewe? Ni huyu Esther ama ni mwingine?
Yeah.
Okay. Naona kuko na mtu anaitwa James. Kuko na mtu anaitwa Victoria. Okay. Acha niingie kwa WhatsApp nione. Tutaanza na messages. I want to see what you are doing there. Kiingia kwa messages naona kuna Safaricom, M-Pesa, Safaricom, internet. Naona hapo una text bibi yako. Hatutaingia kwa hizo messages. Naona hapo uko na ma apps. Naona kuna app hapa inajiita Tango. Tango, mama, unajua Tango ni app ya nini?
Hata sijui.
Unataka kutuambia hii Tango ni app ya nini?
Sielewi.
Ya mapenzi.
Wewe unaijua?
Vizuri sana.
Unaijua?
Malaya mkubwa kwa nyumba yangu leo.
Mzee, ngoja Mr. Bildad.
Yes.
Niko hapa naona apps zako. I was looking for your WhatsApp.
Yeah.
Naona uko na Tango hapa. Naona kuna Telegram hapa. Haya, na nikiangalia vizuri sana, according to my research, hii Tango Angels inakuanga ni kama TikTok, okay?
Yeah.
Lakini sasa hapa sijui kama uko na bundles.
Iko.
Uko na bundles?
Yes.
I just want to show your wife something. Acha ni reduce sauti. I want to show your wife something.
Mam, nikiingia hapa kwa Tango, nataka uone ma videos ambazo zinatokea, uniambie. Okay? Hawa ni wanawake.
Kai.
Unaona?
So ni mtu mwenye ameharibika.
Hawa ni wanawake ambao wako uchi, okay?
Kai, si ndio naona hata huyu mwingine ako uchi.
Wako live.
Kai.
Wako live. Tango ni app ambayo watu wanaingianga wako live, ni kama TikTok.
Jesus.
Unaweza ingia TikTok live, lakini ni wanawake ambao wako uchi, okay?
Wako uchi.
As you can see, kuko na a lot of creators. Sasa wao wanajiita Tango creators. Okay?
Jesus.
Hii ndio vitu unafanya.
Kai. Baba Ken. Hapa ndo penye tumefikia.
Hizi ni pornographic content.
Ina maana si wewe peke yako. Si hata wewe tu. Na hata ujiheshimu hata kidogo. Ni kwanza nani Esther tulikuwa tunatafuta tunatengeneza suluhu ya nyumba yetu.
Umeona sasa?
Umefika hadi kufika kwa internet kutafuta wasichana. Hey, jamani hapa hakuna ndoa.
Hapa ni kifo tu tuko nayo.
So unakujanga huku Tango kufanya nini? Kwa sababu tukiangalia hivi clearly hawa tu ni wanawake tu wako uchi, wako uchi.
Eh.
Ona.
Kai, ona huyu mwingine. Kai Mungu wangu. Baba Ken, hebu nieleze.
Hiyo app nilibuy nayo simu.
Hey.
Hapo hakuna baingi ya simu aje.
Hakuna app yenye huwa ananunua nayo simu.
Hakuna, nini
Nilipata kwa simu.
Hata kama mimi ndio mshamba, hakuna app ananunua nayo simu.
unaweka?
Nilipata kwa simu.
Ulipata kwa simu.
Ukaingilia.
Inakusaidia na nini?
Siingiangi.
Hebu WANJIKU tusaidie tuangalie hizi messages zenye zimeandikwa hapa kwa Tango.
Hebu na message. Hebu tuangalie.
Sasa hata acha hivyo, naona hapa si nimekuonyesha Tango anaingia hapo, watu wako live, wako naked.
Eh.
Kai.
Okay? Una scroll tu unawaona. Nikiingia kwa Telegram ya mzee, naona kuna ona hizi ma profile ni wasichana ambao wameweka tu nakedness huku.
Ai Mungu wangu. Nilikosea wapi?
Wameweka nakedness huku.
Hey.
Kuna mtu hapa anajiita Victoria, okay? Ukiangalia mzee wako amemtext, anamwambia nimekutumia 150, tuma picha.
Picha anachukua ni pesa kununua picha.
Okay? Ametumiwa nini picha?
Ametumiwa picha.
Msichana ako naked.
Kai. Baba Ken, hii unanieleza leo hata kama ni kuniua unaniua juu nimevumilia kutosha.
Ilikuwa contract ya kutafuta picha kuweka kwa bar, ya kuweka kwa bar.
Leo unaniua hapa hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Manager wa airport
Manager mgani akiwa uchi? Manager anafanya nini akiwa uchi kwa simu yako?
nilikuwa nimepatiwa contract, alikuwa anataka picha.
Manager anafanya hapana, hapana, hapana.
Aeke kama wall ni inaitwa ile ukuta.
Hapana. Kitu kama mimi hata kunidanganya. Hakuna, usinidanganye na kunidanganya Baba Ken. Mimi usinidanganye.
Na usinijaribu pia.
Hakuna, usinidanganye.
Na usinijaribu pia.
Msichana anafanya nini uchi kwa simu yako?
Usinijaribu.
Hapana.
Usinijaribu.
Usinijaribu, sikujaribu wewe ni mtoto wa nani kwani?
Nishakwambia utaokotwa.
Hapana, wacha niokotwe.
Nishakwambia utaokotwa.
Wacha niokotwe.
Nikifungua hizi macho,
Wacha niokotwe.
Usichape mke wako.
nikifungua hizi macho.
Usichape mke wako.
Ai, hakuna.
Sikia, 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 tulia basi, tulia
Hakuna.
Simama hapa, simama hapa.
basi, tulia, tulia, tulia basi.
Hakuna kitu kama hii.
Let me read to you something, ma'am.
Yeah.
Kwa sababu sio huyo tu Victoria anamtumia nude pictures, okay?
Ehe.
Kuna mtu hapa anaitwa Stacy. Wamekuwa wakiongea kwa Telegram, amekuwa akimtumia videos akizunguka kwa pole.
Kai.
Unaona? Mzee wako anamwambia hapa next week nakuja strip club. Msichana anasema ni sawa utanipata.
Kai.
Haya, naona hapa kuna conversations zingine zilikuwa zina happen. Huyu Stacy anatumia mzee wako message, anamwambia just because you are a good guy, nimeona ni vizuri nikuambie umekataa to have sex bila kutumia condom, lakini ujue mimi nakuanga HIV positive.
What?
We are in this.
Hey!
Ndio yetu tuko hapa.
Tumekufa sasa.
Yaani uongo.
Kuja hapa, kuja hapa.
Hii hakuna. Huyu lazima tumalize.
Kuja hapa.
Kuja hapa,
Pole
Kuja hapa.
rudi hapa lazima.
pole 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 pole.
Pole pole nini?
Tuona pole pole.
Ungekuwa hapa utueleze. Hapa lazima ueleze.
Naeleza, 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 naeleza.
Nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Woi, naeleza.
Nini ilifanyika?
Wai, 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 wai.
Eleza. Anza kueleza. Kaa hapa.
Huyu Stacy ni nani? Kwa nini anakuambia?
Eleza.
Sasa hii hapa.
Nini ilifanyika? Mimi siwezi meza dawa. Siwezi meza dawa.
Kwa nini anakuambia ati ako na
Hauna ugonjwa, hauna ugonjwa.
Sina ugonjwa ndio anasema ati ako na ukimwi.
ukimwi?
Nini ilifanyika?
Hey, bwanangu amekufa sasa. Hey,
Eleza nini ilifanyika?
Bwanako amekufa.
hey, bwanangu anaenda kufa sasa. Hii ndio nini unaleta? Eh?
Hii ndio solution nilienda kutafuta.
Ni nini unaleta?
Kwa nini unatumiwa ma videos za mtu akikuwa kwa pole kwa strip club?
Hey. Hey.
Ongea.
Unaendanga strip club mzee?
Ongea.
Hey.
Unaendanga strip club?
Sikunywangi pombe.
Hapa hatuna uhai.
Sio kukunywa pombe, kuona wasichana wakiwa uchi.
Ah, hapana.
Ndio.
Si ndio hii hapa kwa Telegram.
Hii hapana. Huyu hata afadhali ni uwe tu huyu. Huyu mtu nikimuona akiwa mzima hivi inaniumiza sana.
Hasira sikupande Mama Ken.
Ah, nikuulize.
Hasira
Hapana.
Ken.
sikupande.
Hapana. Mimi wewe hata pengine sasa natamani kumeza dawa. Mimi siwezi meza dawa.
Hey.
Siwezi.
Na utameza, utameza.
Siwezi meza dawa. Ndio umetuambia tuende tujipime ukimwi.
Hautameza.
Hey.
Haizi danganya.
Victor anafanya nini?
Bado hujakuwa
Haizi danganya.
Huyu msichana anasema
affected.
Affected aje?
hamjakuwa mkitumia condom, lakini juu you are a good guy anakuambia ako HIV positive.
Exactly.
Hiyo inamaanisha nini?
Ai, hii hakuna hapa ndoa. Hakuna hapa ndoa.
Kunayo.
Inamaanisha nini?
Ako na ukimwi.
Ako positive. Hii inamaanisha tuko positive hapa.
Tumepea pewa sisi wote, si ndio? Tumeshapewa ukimwi. Nitaambia nini bwanangu? Nitamweleza aje?
Mimi naanzia wapi? Maisha ya watoto wangu inaishia hapa.
Bwanangu atakuwa si atakuwa kama siku yake haijafika.
Maisha ya watoto wangu inaishia hapa.
Ha?
Maisha inaanzia hapa.
Hapana, hapana Mama Ken.
Hii nikuulize.
Hapana.
Ni nini na hii ndoa?
Mimi hakuna kenye unaniambia, hakuna kenye unaniambia hapa.
Ah ah, ni Victor atafanya aje? Nakuuliza Victor atafanya aje?
Afadhali uniue, maisha yangu ishie hapa na nisimeze dawa.
Tusiwane, tusiwane.
Hapana. Hapana, siwezi meza dawa mimi hatu.
Haumezi dawa.
Umeenda kutafuta mwenyewe.
Amesema nini anajifanya kuna ukimwi?
Hauko affected, uko sawa.
Nilidhania kuleta Esther ni kutafuta solution.
Kiaje? Kiaje?
Kumbe ni kutafuta ugonjwa zaidi.
Sasa tumepata ugonjwa sisi wote. Tunafanya aje? Victor yangu atafanya nini?
Mtu ako huku kwa
Huyu tuue, huyu tuue.
mtu uko kwa tango unaangalia wamama wakiwa uchi.
Wakiwa uchi wa
Utosheki.
Mara uko Telegram unatumiwa nude pictures ukitumanga pesa. Mara unaambiwa hapa mtu ako
Utosheki.
Uko shoni, hiyo ni yangu kweli?
HIV positive.
Kwani ya nani tena?
ni simu.
Simu ya nani tena?
Hii simu ni ya nani?
Nataka kwa notification imekuja.
Na nani? Kuja hapa.
Hapana.
Watu
Na nani?
Huyu
wa Phoenix.
Nani?
wewe hata afadhali ukae tu hapa.
Watu wa Phoenix.
Nani?
Watu manga messages.
Huyu lazima tu tuue.
Watu wa Phoenix.
Huyu hata afadhali.
Kifo na kifo.
Mtanipasua.
Pasuka. Pasuka, ungefunguka hiyo kabla hujaanza.
Mtanivunja. Mtafanya mamangu alie.
Walie kabisa.
Aliaje?
Mtafanya brother yangu pia alie.
Walie kabisa. Huyu hana heshima.
Ai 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 ai
Angels, I'm going to cut
Huyu
ai ai,
this here because sasa hapa
hana
umenivunja, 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 umenivunja.
kuko tu ni chaos, chaos, chaos. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.